Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limesema ukame unaoikabili nchi ndiyo sababu kubwa ya changamoto ya ukatikaji wa umeme wa mara kwa mara unaoendelea nchini. Hayo yameelezwa Agosti 30 na mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano kwa umma wa shirika hilo Elihuruma Ngowi kupitia taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, ambapo ameitaja mikoa iliyoathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na uzalishaji mdogo kuwa ni pamoja na Arusha, Kilimanjaro na Tanga.
Kutokana na ukame mkubwa unaoikumba nchi, mabwawa yetu ya kuzalisha umeme ya Hale, Nyumba ya Mungu, Pangani na Kihansi yenye uwezo wa kuzalisha jumla ya megawati 266 yamepunguza uwezo wake wa uzalishaji na hivi sasa yanazalisha kiasi cha megawati 34 tu, hivyo kusababisha kadhia kubwa ya upatikanaji wa huduma ya umeme katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu, hususan mikoa ya Kaskazini, Kilimanjaro, Tanga na Arusha. Hali hii ya upungufu wa umeme inafanya mikoa hii kupata umeme kutoka Dar es Salaam kupitia vituo vya kuzalisha umeme kwa njia ya gesi. Aidha, kuongezeka kwa kasi kwa shughuli za uchumi na viwanda katika mikoa hiyo kumepelekea njia za kusafirisha umeme kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa hiyo kuzidiwa, hivyo umeme unaopatikana katika mikoa hiyo kutokidhi mahitaji. Ili kutatua kadhia hii, shirika linachukua hatua zifuatazo. Moja, kujenga laini mpya kuanzia kituo chetu cha kupooza na kusambaza umeme cha Luguruni hadi Chalinze, ambapo wateja wetu wa maeneo ya Luguruni hadi Chalinze watahudumiwa na laini hiyo, hivyo kuongeza uwezo wa umeme ambao utaenda katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Lakini pia kazi hii itasaidia kupunguza mzigo mkubwa ulioko hivi sasa katika laini yetu ya kutoka Ubungo hadi Chalinze na kuwezesha mikoa hii ya kaskazini kupata umeme mwingi na wa uhakika. Hatua ya pili ni kujenga njia mpya sambamba na kukamilisha kituo chetu cha kupooza na kusambaza umeme cha Lemuguru mjini Arusha. Kituo hiki kitaweza kuhudumia mkoa wote wa Arusha na kazi hii itasaidia kituo cha Njiro ambacho kimezidiwa kuweza kusambaza umeme wa uhakika katika mkoa wa Kilimanjaro na Tanga. Lakini hili pia litaifanya mkoa wa Arusha kuweza sasa kupata umeme wa uhakika kupitia kituo ambacho kitakuwa ni kikubwa cha Lemuguru. Kwa kuwa hali hii ya ukame mkubwa ilishatabiriwa mapema mwaka huu, shirika la umeme limechukua hatua kubwa ya kuongeza uzalishaji wa umeme kupitia njia ya gesi katika vituo vyake. Kazi ya upanuzi wa kituo cha Kinyerezi inaendelea vizuri na inatarajiwa kukamilika kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kituo hiki kitakuwa na uwezo wa kuingiza megawati 185 na kwa sasa jumla ya megawati 90 zinafanyiwa majaribio kwa ajili ya kuingizwa katika grid. Jitihada hizi zitapelekea kupatikana kwa umeme wa uhakika hasa katika kipindi hiki ambacho nchi inakabiliwa na ukame mkubwa. Pamoja na jitihada hizi zinazoendelea, ofisi zetu za mikoa zitaendelea kutoa ratiba ya upungufu wa umeme katika maeneo yote ambayo yanaathirika kupitia njia mbalimbali ikiwemo njia za ujumbe mfupi kwa wateja wetu wa maeneo hayo. Shirika linashukuru wateja wake wote kwa ushirikiano ambao linaupata katika kipindi hiki ambacho litafuta majawabu ya changamoto hizi.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.